Karibu mtazamaji wa Zafela Online TV katika kipindi cha Mkeka, kipindi ambacho kinawakusanya wanawake pamoja kujadili changamoto, matatizo mbalimbali, mafanikio pia ambayo wameyapata kupitia TV hii ya Zafela ambayo ni jumuiya ya wanasheria wanawake Zanzibar. Basi wakafikiria wakaona kuna sababu sasa ya kuwepo kwa hii TV ikiwa na lengo la kujadili, kuzungumza, kutafakari mambo mbalimbali ambayo wanawake yamekuwa yakiwahusu. Karibu sana popote pale ulipo, tukitaraji kwamba tutaungana nawe na utaweza kutufuatilia katika vipindi mbalimbali ambavyo tutakuandalia kuhusiana na masuala ya wanawake. Tunajua wanawake wana mambo mengi sana, kuna changamoto nyingi sana, lakini pia kuna mafanikio mengi sana ambayo yamepatikana baada ya harakati mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanywa kwa ajili ya kuwakomboa, kuwainua wanawake, masuala ya kiuchumi, kisiasa, kijamii, lakini hata masuala pia ya uongozi. Wameweza kufanikiwa kupitia harakati mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanywa. Mimi ni Asha Ahmed Omar, lakini pia nitakuwa na wageni hapa ambao nitashirikiana nao. Nitakuwa naye Bi Nabila Mahmud ambaye ni mkurugenzi wa Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA. Halikadhalika pia nitakuwa naye Bi Hamisa Manga ambaye ni mwenyekiti wa jumuiya hiyo ya wanasheria wanawake Zanzibar ZAFELA, na nitakuwa naye pia Bi Yumna Manga kutoka Jumuiya ya Wanawake wenye Ulemavu Zanzibar. Karibu sana. Halikadhalika pia nitakuwa naye Bitime Asa ambaye ni mjumbe kutoka Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA. Kwa pamoja niseme tena karibuni sana.
Asante.
Naam, basi leo hii tutaizungumza jumuiya hii ya wanasheria wanawake Zanzibar ZAFELA kuweza kuifahamu kwa nini hasa ilikuwepo hii jumuiya, sababu za kuwepo kwake, ina malengo gani na harakati gani hasa ambazo wanafanya. Na kama ambavyo umesikia, tuko naye pia Bi Hamisa Biyumna ambaye yeye ni kutoka jumuiya ya wanasheria, jumuiya ya watu wanawake wenye ulemavu Zanzibar. Tutafahamu na yeye anaifahamu vipi ZAFELA, lakini wanashirikiana vipi basi katika harakati hizi za kuwakomboa wanawake. Na kwa kuanza tuweze kufahamu tunapozungumza ZAFELA tunazungumza nini? Karibu sana mwenyekiti.
Tulikuwa na wazo la kuanzisha baada ya kuwa tuna wanasheria wanawake wa Zanzibar waliokuwepo wakati ule, ambapo wengi walipata shahada zao za kwanza katika vyuo vikuu mbalimbali. Kwa hiyo uwepo wetu ule kwa tukajiona kwamba sasa hivi tuna haja ya kujumuika pamoja, ya kuwa na kitu cha pamoja na kuwa tunaisemea kama wanasheria wanawake Zanzibar. Lakini vile vile kipindi cha 2000 matukio yale ya udhalilishaji yalianza. Kwa hiyo na mwanamke, tuseme mtoto wa kike, alikuwa hana pahali pa kulalamika wala pa kusimamia. Kwa hiyo tukaja na wazo la kuweza kwamba tukutane pamoja, tuungane pamoja kama wanasheria wasomi kwa ajili ya kuzungumzia mambo yetu mbalimbali kama wanawake, lakini vile vile kuwasimamia wanawake wenzetu wakiwemo na watoto ili kupata haki zao, kwa sababu tumeona kwamba wanawake na watoto ndio walikuwa wahanga wakubwa sana katika matukio mbalimbali ya udhalilishaji, na walikuwa hawana sehemu ya kupeleka malalamiko yao ambayo yakaweza kusikilizwa na akaweza kupata msaada. Kwa hiyo ZAFELA yani wanasheria wanawake wameianzisha kwa lengo la kuwasaidia wanawake na watoto, na lengo kuu kuhakikisha kwamba haki zao zinalindwa, zinaheshimiwa na wanasikilizwa. Kwa hiyo hiyo ni muhtasari tu niseme kwamba nini ZAFELA. Na ZAFELA ilikuja kuanzishwa, kusajiliwa in fact 2005 officially. Tulianza 2003 zile harakati zetu. Kawaida unaanzisha, unakuwa na wazo, unaanzisha, mnajiorganize, then lile wazo likisha kukua, kwa hiyo tu ndo hapo sasa usajili ulipatikana 2003. Kwa hiyo na wakati ule tulivyoanzisha tulikuwa tuna wanachama tofauti. Wanachama hasa wa ZAFELA wenyewe walikuwa wanatakiwa wawe wanasheria ambao walimaliza digirii ya sheria, shahada ya kwanza ya sheria. Lakini waanzilishi unakuta kwamba baadhi ya waanzilishi wetu hawakuwa na hizo shahada za sheria, lakini tuliwatambua kwa michango yao Na mitazamo yao, kwa sababu walikuwa na elimu ya sheria lakini kwa sio ya kiwango cha digrii yaani ya shahada ya kwanza, lakini tuliwatambua na tukawatambua kama wanachama waanzilishi wa jumuiya ya wanasheria wanawake. Kwa hiyo na walikuwa nafikiri hawapungui wawili wakati huu ambao tumeanzisha.
Wawili.
Kwa hiyo sasa hivi hao wanaokuja lazima wote wawe. Kwa hiyo ukitaka kujiunga lazima uwe una shahada ya kwanza ya sheria ndo utapata kuwa mwanachama wa ZAFELA. Lakini pia ZAFELA haina wanasheria peke yao kama ni wanachama. ZAFELA tuna wanachama yani katika makundi matatu.
Wanasheria mama.
Kuna huyo mwanachama ambaye yeye mwanamke ambaye ni amemaliza shahada ya kwanza ya sheria, lakini tuna mwanachama huyo mwanzilishi ametambuliwa katika katiba yetu, lakini vile vile tuna mwanachama wa heshima. Kwa hiyo kuna wanaume ambao walitoa mchango mkubwa sana wakati wa kuanzisha ZAFELA na kuhakikisha kwamba ZAFELA inasimama. Kwa hiyo wale wanaume pia nao tukawatunuku wanachama wa ZAFELA kwa ule mchango waliotoa na kuhakikisha kwamba ZAFELA inasimama, na mpaka leo bado tunawatambua kama ni wanachama wetu wa heshima.
Sawa, lakini kuna kitu ambacho umekigusia hapa mwenyekiti kwamba mwanachama lazima awe na shahada ya sheria. Mkurugenzi, kwa nini iwe kuanzia shahada?
Kuanzia shahada, kwa sababu sheria ndio inamtambua mwanasheria ni mtu ambaye ana shahada ya kwanza ya sheria. Ukiwa na diploma kwa mujibu wa sheria haikutambui kama ni mwanasheria. Umesoma sheria lakini bado hujawiva, kwa sababu sheria ni kada, si professional kwa Kiswahili ni kwaje, ambayo inatakiwa uwe umewiva. Kwa hiyo ukisoma ile miaka 4, kuna wakati watu walikuwa wakisoma miaka 5, kuna vitu vingi ambavyo unatakiwa uvielewe, kwa sababu sheria ni nyanda pana sana na ina mambo mengi. Kwa hiyo lazima uwe umepikwa, umepikika ili kuweza kuqualify kuwa mwanasheria.
Sawa, na kuna kitu ambacho hapa mwenyekiti amekigusia kwamba lengo lake hasa ilikuwa ni kuwasaidia wanawake na watoto kutokana na masuala hayo ya udhalilishaji na nini, lakini mpaka sasa kutoka 2003 mpaka kupata usajili 2005 ni muda mkubwa. Malengo hasa ambayo mlikuwa mnakusudia kwa wakati huo yamefikiwa sawa sawa?
Malengo, kwa maana ya malengo, kwa sababu pamoja na kuwasaidia watoto, kuwasaidia wanawake, lakini kulikuwa kuna malengo mengine madogo madogo ambayo yanasukuma lile lengo kuu. Tunaweza kusema kwamba yamefikiwa na yanafikiwa, lakini tujue kwamba hii dunia haijatulia, inatembea. Kwa hiyo leo unaweza ukajiwekea malengo haya, mimi lengo langu labda nikifika pale niwe na nimefikia watu 10. Lakini sasa unakuta kwamba kwa sababu dunia inapanuka, mambo yanaongezeka kila siku, mazuri na mabaya. Kwa hiyo lengo linafikiwa, lakini linaongezeka na tunataka kufikia zaidi, kwa sababu unakuta kwamba kila siku vitu vinakuja vipya, mambo yanakuja mapya, mbinu za kufanya au kutendeka hayo mambo zinakuja mpya. Kwa hiyo unakuta kwamba kila siku, na inafika wakati sasa unasema sasa tukae chini tuipitie tena hii katiba yetu ambayo tulijiwekea haya malengo, kwa tunaona kwamba pengine hayafikiki, hayatekelezeki, lakini kwa kiasi kikubwa kwa yale malengo ambayo tulijiwekea kwa wakati ule tumeyafikia kwa kiasi kikubwa sana.
Na vipi kuhusiana na fursa hii ambayo mmetoa kwa wanawake kuona vilio vyao na kuweza kuanzisha jumuiya kwa lengo la kuwasaidia wanawake, wanaitumia hiyo fursa vyema?
Sana sana sana. Tumekuwa tukipokea wanawake wengi sana wakija pale kuleta malalamiko yao, lakini si kwa kupokea tu malalamiko. Tumekuwa tukifanya mikutano, tukitoa mafunzo, tukiwahamasisha wanawake, na tunakutana katika njia za vikundi vya wanawake, lakini tumekuwa tunatumia njia mbalimbali za kuweza kutoa ujumbe, kutoa elimu.
Kwa hiyo wanaume tunawatetea pale ambapo kuna ulazima wa kufanya vile, na hasa tukiangalia kwamba tupo kwa ajili ya maslahi ya wote.
Na kuna kesi mbalimbali zinatokezea kama masuala ya talaka, masuala ya mama hashughuliki kuhudumia watoto, masuala ya makazi, baba anapoona watoto wake pengine wanahangaika tu mitaani, kwa hiyo anakuja hapa, wakati mwingine anakuja kutaka ushauri tu.
Lakini licha ya hayo pia tunaweza tukamuongoza pia kama amepata na matatizo ya masuala ya familia yake, masuala ya kindoa, tukamuelekeza pia huyo mwanaume jinsi gani au njia gani apite ili aweze kupata kutatuka yale matatizo yake. Kwa hiyo hatumwachi tu hivi hivi kwa sababu ni mwanamume, lakini wakati mwingine pia tunampa hata ushauri katika kuhakikisha kwamba masuala ya familia yake yanakwenda vizuri.
Mitazamo hii mliwezaje kuibadilisha?
Mitazamo tuliweza kuibadilisha kwa kufanya kazi kwa mashirikiano. Tulifanya kazi kwa mashirikiano kwa karibu sana na serikali, lakini tumefanya kazi kwa karibu sana na viongozi wa serikali za mitaa kama masheha na wakuu wa wilaya, lakini pia tulifanya kazi kwa karibu sana na masheha kwa sababu tunajua kwamba Wazanzibari ni Waislamu, wengi wao ni Waislamu na dini ndio imekuwa ikichukua nafasi. Kwa hiyo unakuta kwamba mtu anakwambia, mwanamume anamwambia mkewe kwamba dini haikuruhusu labda mwanamke kuzungumza, anatafuta vile vikwazo vya kumfanya mwanamke asiweze kuzungumza. Kwa hiyo tulikuwa tukienda katika ile mikutano pamoja na viongozi wa dini, na wao walikuwa wakitoa, wakieleza, wakitoa hadithi mbalimbali, wakitoa aya kuwashajihisha kwamba wanawake pamoja na kwamba ni wanawake, lakini bado na wao wana nafasi katika hii dunia na wana haki ya kuzungumza yale mambo ambayo yanawahusu. Kwa namna gani, kwa njia gani, pia wanawaeleza wakati gani mwanamke anazungumza na unazungumza mbele ya nani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikuwa na hata kuwahamasisha kutoa ripoti vituo vya polisi. Nakumbuka Jamisa atakumbuka tulikwenda Pemba, kuna kipindi kimoja mwanamke anasema, sasa mimi kwetu nimefunzwa kwamba mambo ya ndani ni mstiri mume wangu nisiyaseme. Leo unaniambia mimi mume akinipiga niende polisi. Unafahamu? Kwa hiyo sasa inabidi umtoe yule mwanamke, umfahamishe kwamba hata huo Uislamu uliosema kwamba mambo au hizo mila na taratibu zilizokuambia kwamba mwanamke mambo yake ayafiche, si mambo hayo, kwa sababu huu ni udhalilishaji. Sasa tumetoka katika mambo ya ndani tunaingia katika level nyingine, huu ni udhalilishaji. Kwa hiyo inabidi sasa umfahamishe mtu aelewe tofauti ya mambo ya ndani, yepi ambayo hayatakiwi kutoka nje na yepi ambayo yanastahili kutoka nje ili apate msaada, kwa sababu akishakupigwa, akaumizwa, akanyanyaswa, akadhalilishwa, mwisho wake unakuwaje? Na kwamba ile familia itasambaratika, yeye pengine atapata ulemavu, atapata ni hivyo. Kwa hiyo lazima inabidi umueleweshe ile.
Mambo ya kurekebisha sheria pia tumekuwa tukishirikiana nao moja kwa moja ili kuweza kuweka mustakabali mzuri wa wanawake na watoto hapa Zanzibar.
Mtazamaji wa Zafela Online TV, kwa leo kipindi cha Mkeka hakina la ziada. Tukushukuru sana kwa kutufuatilia na kutuangalia, lakini kumbuka tuko tunazungumzia kuhusiana na harakati za Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA, wanachokifanya katika kuwasaidia wanawake na watoto katika harakati za usaidizi wa sheria. Lakini kumbuka tu kwamba ambao nimeshirikiana nao ni Bi Jamila Mahmud ambaye ni mkurugenzi wa Jumuiya ya Wanawake Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA. Halikadhalika pia nilikuwa naye Bi Hamisa Manga ambaye ni mwenyekiti wa jumuiya hiyo ya ZAFELA, na pia nilikuwa naye Yumna Manga kutoka Jumuiya ya Wanawake wenye Ulemavu Zanzibar, na halikadhalika nilikuwa naye Time Asa ambaye ni mjumbe kutoka jumuiya hiyo ya ZAFELA. Mimi ni Asha Ahmed Omar, tukutane tena wakati mwingine.